Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika kanuni za kuishi na mwendani wako ni kanuni tatu ambazo tumewekewa na Uislamu, na katika hizo tatu moja ndio ambayo inaokubalika, mbili hazikubaliki. Nikisema hivi, kuna watu ulimwengu wa leo hukuambia mtu akija kwangu nitakwenda kwake, asipokuja na mimi siendi. Kuna mtu leo ikiwa hafanyiwi jema, yeye hafanyi jema kwa mwendani wake, bali kuna watu leo wakifanyiwa ovu kidogo, yeye hufanyia ovu mara 10 kwa lile ovu ambalo kwamba waliofanyiwa. Ni kanuni hizi mbili ambazo katika sharia ya Kiislamu hazifai mwanadamu kumfanyia mwanadamu mwenzake. Kanuni moja peke yake ndio yakubalika, ni ile ambayo aliofunzwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu alipoambiwa idfa billati hiya ahsan, unapofanyiwa ovu wewe fanya jema. Na yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia, anayekukosea wewe mfurahishe, anayekukata wewe muunge, anayekunyima wewe mpe, kwa kuwa ni kanuni inayopendwa na Allah na ndiyo Allah aliyomfunza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi zetu za leo kwamba umekuja harusi yangu na mimi nitakuja harusi yako, hukuja harusi yangu na mimi siji, ni kanuni za kishetani. Hizi za leo ambazo kwamba tulionazo, yule amenifanyia uovu na mimi wacha nimuonyeshe, ni kanuni za kishetani. Muigize Bwana Mtume Muhammad kwa kuwa yeye ndiye kiigizo chetu. Alifanyiwa maovu, akafukuzwa Maka, akafanyiwa, akamwagwa damu, lakini mwisho wa siku aliporudi Maka akawaambia watu wa Maka, muonaje leo nitawafanyaje? Watu wa Maka wakamsifia, akamwambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni nyinyi mko huru, na siwaambii ila kile alichowaambia Yusuf kuambia ndugu zake, la tathriba alaikum alyawma yaghfirullahu, hamna makosa, Mwenyezi Mungu atawasamehe. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad akaingia Maka na ajua kwamba alifanyiwa uovu, lakini akawasamehe. Na ndio kanuni inayohitajika, ukifanyiwa uovu na mwendani wako msamehe. Ikiwa amekufanyia uovu mwendani wako mfanyie zuri, kwa sababu utakapomfanyia mzuri ule uovu aliofanya, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyun hamim, yale maovu aliyokufanyia yeye na ule uadui uko baina yako na yeye, basi kwa ule wema wako atakuwa ndiye rafiki wako kukutetea wakati ukipatwa na shida, kwa kuwa umetanguliza wema kwa ule uovu wake ambao kwamba aliofanya. Kwa hivyo hizi kanuni tatu tuchagueni hii moja ya unapofanyiwa uovu wewe fanya wema. Usichague la kwamba akifanya nitafanya, asipofanya sifanyi. Usichague kwa nini akanifanyia uovu, acha nifanyie uovu zaidi ya pale, utakuwa unatoka katika manhaj ya Uislamu. Ni nasaha najipa mimi na kuwapa nyinyi. Mwenyezi Mungu atuongoze. Asaadallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazila, wassalamu alaykum.